Na sisi hapa nyumbani alikuwa anatumia message za kuomba huruma kila wakati, tafuta kusema wazazi, mnihurumie, mnihurumie. Tuko tunajiuliza mnihurumie, mnihurumie, kosa gani tumefanya, ametufanyia? Kuna maulizo mengi sana, ila basi tuna hii habari ya msiba, najua kama ametokea, najua kama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nina moyo kwanza wa shukrani mbele zenu nyote, inaonekana kama mnatupenda na ndio maana mnatushiriki kwa hiki kilio, mnatujogelea na mnatujogeza. Hapo kilio tuko na wajamaa, wadada, wakaka, wa ndugu, wajomba, wa binamu, wachungaji, wa Kristo, wote tunasema asante sana kwenu. Zaidi ya yote hatutakosa kushukuru manina yetu, manina kusema manina wa wazazi wa marehemu Keo walitushiriki hapa tangu mwanzo mpaka saa hizi wanaendelea kutushiriki na tunabadilishana mawazo, endelea kubadilishana mawazo. Sue yetu, umoja wetu uendelee kudumu, tusiwe na neno nao, nao wasiwe na neno na sisi. Ndio suwe tunasema tunaweza penda tuishi kama vile tuishi, sio tuseme sababu tumepoteza kijana, ndio maana sasa ile umoja itakatika. Hapana. Sasa sitakosa kushukuru kanisa kuona hadi saa hizi mimi nasimama wangali wanatushiriki kwa neno la Mungu, wanatushiriki kwa mashauri. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema asante kwa ninyi yote kufika kutushiriki. Mungu awabariki. Amen.